Naitwa Belinda Semtani, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Samson Chazi habari za michezo na Juma Idi ni mjadala wa siku hii ya leo, na karibu sana. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Wakina mama wajawazito wametakiwa kuhudhuria kliniki mapema ili kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kuwapata wakati wa kujifungua, ambayo yanaweza kuwapotezea maisha. Livan Nyeriga na habari hii kwa undani.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, afisa muuguzi wa zamu katika hospitali ya taifa Muhimbili, Sister Mary Matunda, wakati akitoa ripoti ya kina mama waliofika katika hospitali hiyo kuhudumiwa wakitokea vituo mbalimbali vya afya, ambapo amesema wanakutana na changamoto ya kuchelewesha kwa kina mama hao na kuwalazimu kutumia nguvu kubwa kuwanusuru. Kuhusu kina mama waliojifungua usiku wa kuamkia sikukuu ya Idi katika hospitali hiyo, amesema watoto 6 wamezaliwa, ambapo miongoni mwao watoto 5 ni wavulana na mmoja ni mtoto wa kike, na kina mama 5 wamejifungua kwa njia ya upasuaji na mmoja amejifungua kwa njia ya kawaida.
Tunamshukuru Mungu, wagonjwa wetu hawajambo, wanaendelea vizuri. Kwa usiku wa leo, kuamkia leo, tumebahatika kupata watoto 6 wamama waliojifungua salama. Kwa njia ya kawaida ni mama mmoja na watano kwa njia ya kupasuliwa. Tumepata watoto wa kiume 5 na mtoto wa kike mmoja. Wote hawajambo, wanaendelea vizuri pamoja na mama zao, na sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea na huduma. Mimi nawashauri sana wamama wote pale wanapogundua kwamba ni wajawazito, wajitahidi sana kupata huduma ya kliniki, wawahi kliniki, kwa sababu matatizo mengi sasa hivi yapo yanayowapata wamama wajawazito, na matatizo hayo yanasaidika pale ambapo mama anawahi kliniki kwa mapema, yanagundulika kwa mapema na anaweza kupata mtoto wake salama.
Kwa upande wake, mama aliyejifungua kwa njia ya kufanyiwa upasuaji Bi Sofia alikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru sana kwa huduma hapa niliyopata. Nimejifungua mtoto wa kiume. Huduma hapa nzuri. Nashukuru. Nimejifungua kwa operation mtoto huyo wa kiume. Mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Nashukuru kama hivi manesi hapa wanatupa huduma ya kutosha. Na washauri kuwa wahudhurie kliniki kwa faida zao wenyewe binafsi.
Asante mtazamaji pia kwa kuendelea kuwa na sisi. Ni habari zetu za kitaifa, na pia tunawapongeza kina mama waliojifungua kwa siku hii ya leo. Na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kuweka ulinzi katika maeneo ya ufuko wa bahari ya Hindi, hususan ufuko wa Coco Beach, ili kunusuru watu na vitendo vya kihalifu. Liva Nyeriga na taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Hotmix, watumiaji wa fuko hiyo wamesema kumekuwa na baadhi ya watu wasio waaminifu wanaofanya vitendo vya kihalifu, hali ambayo inasababisha usumbufu kwa watumiaji wa ufukwe huo, hasa kwa watoto wasio na uangalizi.
Ningewashauri wazazi wanaowatoa watoto wao bila kuwapa wasimamizi. Ingekuwa vizuri wangewapa wasimamizi, kwa sababu huku kuna vitu vingi wanapokuja kujifunza. Sawa. Wanapokuja huku hivi kuna vishawishi vingi vya watoto. Kwa hiyo wanapokuwa na wasimamizi ni vizuri sana, wanaweza wakakanywa kufuata yale mambo mabaya, wakafata yale kilichowaleta.
Sikukuu ya Idi ya siku ya leo nimependa kuja kusherehekea maeneo ya beach. Kwanza kabisa napenda upepo wa kula baharini, kula bata, kuku. Maana kitu ambacho cha muhimu huku kinachopatikana kwa wingi tunaita koko miogo. Kuna miogo, ukija Coco Beach unapata miogo safi, upepo baridi, usalama uliopo huku. Ndio kama unavyoona wengine hatujui kuogelea, tunatumia maboya haya ili tusije tukaenda umbali mrefu, tuishie hapa karibu, tusije tukapelekwa na maji. Na isitoshe pia nadhani pia mabaharia ni wengi hapa watatusaidia tukipata matatizo kama haya.
Mnapenda watu ambao hawajui kuogelea, ni vizuri wangetumia maboya ya kuogelea na watoe taarifa kwa wenyewe bado hawajajua vizuri, ili kama kupewa skoti ya kwenda kufundishwa wafundishwe. Kama wako vizuri wako na wenzao wanaenda pamoja.
Waislamu nchini leo wameungana na wenzao katika mataifa mengine duniani kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj ambayo swala yake kitaifa imefanyika katika msikiti wa Takwa uliopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Katika nasaha zake kwa waumini waliohudhuria swala hiyo, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali ameelezea kusikitishwa na sakata la kuchelewa kusafiri kwa mahujaji wa Tanzania waliokuwa wasafiri kwa ajili ya ibada ya hija huko Saudi Arabia, huku akitaka kitendo hicho kisirudiwe tena.
Taasisi husika italipa pesa zote za mahujaji ndani ya miezi 6 kutoka sasa, ili kutoa fursa ya maandalizi ya mahujaji hawa yaweze kufanywa wakati mwafaka. Lakini pia nimelazimika kuunda timu maalumu itakayoleta mapendekezo kwangu ya kuziba mianya yote inayopelekea hali hii ya aibu na fedheha kujirudia rudia kila msimu wa hija unapoingia. Nitoe wito kwa mashehe na walimu wa madrasa kuhakikisha kuwa wanatoa mafunzo sahihi ya Uislamu kwa wanafunzi wao bali na jamii kwa ujumla, kwani mafunzo yasiyokuwa sahihi ni chachu ya fujo na uvunjifu wa amani. Hivyo nahimiza sana jambo hili pia kwa maimamu kusimamia miongozo na mawaidha yanayoeleza zaidi kujenga umoja wetu pamoja na mapenzi kwa nchi yetu.
Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Watanzania hususan waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kudumisha upendo, amani pamoja na mshikamano wa kitaifa pasipo kusahau umuhimu wa kusimamia haki.
Amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ili ibada zifanyike ni lazima amani iwepo kwanza, na maendeleo yoyote yale ili yapatikane ni lazima amani iwepo, ili mradi mambo yote mazuri yenye manufaa kwa jamii popote pale ili yapatikane lazima iwepo amani.
Hakika jambo la kwanza tunaloanza nalo katika siku hii yetu ya leo, annusallia, kwanza tunasali, thumma narji fananhar, kisha tunarudi tunachinja. Mwenye kufanya hivyo atakuwa amepata sunna yetu, amepata mwenendo wetu. Kwa hiyo kila mmoja baada ya hapa anatakiwa akamwage damu na akachinje.
Ni ibada ya Idi iliyofanyika hivi leo. Na mahakama ya juu nchini Kenya leo imetengua matokeo ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta aliopata katika uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 8 na kuagiza kuitishwa kwa uchaguzi mkuu mpya wa rais ndani ya siku 60. Miriam Makara na taarifa hii kwa undani.
Hukumu hiyo iliyotengua uamuzi wa ushindi wa Rais Kenyatta kwa muhula wa pili imesomwa na Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga, ambaye amesema kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilifanya ukiukaji mkubwa wa sheria ulioathiri uhalali wa kura za uraisi. Jaji Mkuu Maraga alikubaliana na uamuzi wa naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu, Jaji Smokin Wanjala na Jaji Isaac Lenaola kwamba Tume ya Uchaguzi Kenya ilifanya makosa katika uwasilishaji wa matokeo ya uchaguzi. Kimsingi, hukumu hiyo ya kihistoria katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ilijikita katika kuangalia iwapo tume ya uchaguzi ilifanya uchaguzi kwa kufuata katiba na sheria, iwapo kulikuwa na ukiukwaji wa sheria na iwapo ukiukwaji huo wa sheria uliathiri uchaguzi. Jaji Mkuu Maraga amesema mahakama hiyo imejidhihirisha kuwa tume ilikiuka katiba na sheria, pia kulikuwepo na ukiukwaji wa sheria pamoja na kujidhihirisha kuwa ukiukwaji huo wa sheria umeathiri matokeo ya kura za uraisi, hivyo basi uchaguzi wa urais unapaswa kurudiwa. Jaji Mkuu Maraga alimalizia kwa kusema kwamba urais huo Kenyatta hakuchaguliwa kihalali katika uchaguzi uliofanyika Agosti 8.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kenya iliendesha uchaguzi wa nchi hii kwa kuto kufuata katiba na sheria. Mahakama imetoa amri kuwa ushindi wa Uhuru Kenyatta na Jubilee ni batili na imeufuta. Mahakama imeagiza IEBC kuitisha uchaguzi mpya ndani ya siku 60 na mahakama imeagiza uchaguzi huo ufanyike kwa kufuata katiba na sheria.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta leo amelihutubia taifa kufuatia uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu nchini humo kubadilishana matokeo, ambapo amesema hakubaliani na uamuzi wa majaji lakini anaheshimu uamuzi huo. Rais Kenyatta amewataka Wakenya kudumisha umoja na utulivu na kuepuka ukabila, ikiwa pia amejiandaa tayari kwa kampeni za kuomba kura katika uchaguzi huo utakaofanyika baada ya siku 60.
Asante Miriam Makara kwa taarifa hiyo, na inatukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Na hivi sasa tunaenda kuangazia Je Wajua kabla ya habari za biashara.
Wajua?
Watu milioni 285 wanakadiriwa kuwa na matatizo ya kuona duniani, milioni 39 hawaoni kabisa na milioni 246 wana uoni hafifu.
Je, wajua?
Mtazamaji, karibu sasa katika habari zetu za biashara na uchumi. Benki ya Diamond Trust DTB imesisitiza dhamira yake ya kuongeza idadi kubwa ya wateja katika benki hiyo baada ya kuwa na mpango endelevu wa kukutana na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara kutoka nje ya nchi ambao wamewekeza hapa nchini kwa hivi sasa. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Biashara hao wamo raia kutoka nchini China na kwamba mpango huo umeanza kutekelezwa kwa sasa kama anavyobainisha mkurugenzi wa masoko wa benki hiyo Bwana Sylvester Bahati. Kwa mujibu wa Bwana Bahati, amesema benki ya DTB inaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya kibenki kwa kuwa na mafanikio ambayo yanaonekana katika mtaji ambao unazidi kuongezeka na kwamba miezi kadhaa ijayo wanatarajia kufungua matawi mengine matatu makubwa ya benki hiyo ikiwemo mkoani Singida, Bukoba na Dar es Salaam.
Ikiwa ni sehemu mojawapo katika kukaa na wateja wetu karibu. Tumekuwa tukikaa na wateja mbalimbali na tunavyofahamu kwamba wateja wanaotoka katika nchi ya Kichina labda wana mahitaji tofauti na wateja wengine. Kwa hivyo nia na dhumuni ilikuwa ni kukaa nao, kuweza kuwafahamu zaidi mahitaji yao, na sisi kama benki pia kuambia kwamba ni yapi tunayo kwa ajili yao.
Mtazamaji, bado naangalia habari zetu za biashara na uchumi. Wafanyabiashara jijini Dar es Salaam wamelalamikia hali ya ugumu wa biashara katika kipindi hiki cha sikukuu Eid el-Hajj, tofauti na miaka iliyopita ambapo mauzo ya bidhaa hususan za chakula huwa ni mazuri kutokana na shamra shamra za manunuzi. Toka Tegeta jijini Dar es Salaam, Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Miongoni mwa waliozungumzia hali hiyo ni uongozi wa soko la Nyuki lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam, ambapo katibu wake Bwana Weche Mushi amesema kuna haja ya kuchukuliwa kwa hatua zitakazosaidia kuboresha kipato cha mtu mmoja mmoja na hivyo kuongeza uwezo wa wananchi kufanya manunuzi. Baadhi ya hatua zilizopendekezwa na Bwana Mushi ni kuweka utaratibu utakaowalazimisha wasafiri wanaotumia kituo cha mabasi cha Tegeta Nyuki kuingia na kutoka kwa kupitia ndani ya soko hilo kama njia ya kuongeza ufahamu kwamba eneo hilo kuna soko zuri lenye kila aina ya bidhaa kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Kusema kweli, kibiashara sio siku nzuri sana kwa sababu tangu asubuhi tumeshuhudia wateja wachache sana wanaingia sokoni, na mpaka huu muda tunavyozungumza na nyewe waandishi ni mashahidi, maeneo mengi ya biashara watu wamekaa tu, mzunguko hakuna, wateja waingii. Sasa pengine tunahisi labda hali ya uchumi huko mtaani ni mbaya sana kiasi kwamba watu wanashindwa hata kuja sokoni kununua vyakula, lakini kwa ujumla soko letu lina bidhaa zote za matumizi ya binadamu, bidhaa nzuri zimehifadhiwa kwenye maeneo mazuri. Tutumie nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye soko letu. Bidhaa ni fresh kabisa, zimetoka mashambani, zinapendeza, bei ni rahisi kabisa, hawana sababu ya kuogopa wala kufikiria kwenda masoko mengine.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutokea soko la Tegeta Nyuki linatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Na kumbuka habari hizi uendelea kuziperuzi kupitia tovuti yetu eatv.tv, na usisahau kulike, share Facebook page yetu eatv.tv. Na hivi sasa tunaenda mapumziko, tukirudi habari za michezo na atakuwepo hapa Samson Charles, usiondoke.
Jina langu ni Samson Charles. Moja kwa moja tunaanza na habari za michezo kitaifa, ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake Sebastian Nkoma amesema anaamini akipata mechi ya mwisho ya kirafiki itakuwa kipimo kizuri kwa ajili ya kikosi chake cha timu ya taifa ya vijana kwenda kupambana na Nigeria ili kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kocha Nkoma amesema mpaka sasa vijana wake wameweza kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya wakubwa, ambapo ameongeza kuwa katika mchezo huu ambao ni wa raundi ya kwanza ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia, watahakikisha wanacheza kwa umakini wa hali ya juu ugenini ili waweze kumaliza vizuri zaidi mechi ya nyumbani.
Nilikuwa na mpango wa kwenda kucheza Bukoba, lakini nafasi hiyo inakuwa ngumu kwa sababu mpaka sasa hivi watoto wangu hawajapata hati za kusafiria ambayo TFF bado inafukuzana nayo situation. Sasa tunaangalia uwezekano wa kuleta timu moja kutoka either Kenya au wapi, wateremke hapa tucheze hapa hapa, ndio tutakuwa tumefunga hapo. Baada hapo tunaanza safari ya kwenda Nigeria.
Kikosi kiko salama na kiko vizuri, na kipimo kimoja kama hivyo umeweza kucheza na timu yao kubwa ambayo wao wenzao wameshakuwa wazoefu kucheza mashindano mengi na wameshakuwa manguli wa mechi makubwa makubwa, lakini wameweza kucheza nao kupambana nao mpaka kutoa nao sare. Kwa hiyo tayari inakupa picha kwamba kuna watoto wako tayari kucheza na kupambania nchi yao. Kifupi ni kwamba tuko vizuri, na kama nilivyokuwa nimeahidi kwamba tunaenda kukutana na Nigeria, ni timu kubwa na lazima tuheshimu kwenye hilo, lakini tunachoweza ni kwenda kucheza kwa umakini wa hali ya juu, tuweze kufanya vizuri mechi ya kwanza ugenini, na ikiwezekana tumalize mechi nyumbani.
Mchezo wa kwanza kwa timu hizo utafanyika Nigeria Septemba 15 kabla ya kurudiana tena jijini Dar es Salaam Septemba 29, ambapo mshindi wa mechi hizo atakutana na mshindi wa mechi baina ya timu za Morocco na Senegal, ambapo mshindi wake ataingia raundi ya tatu ambayo itatoa timu mbili zitakazofuzu kombe la dunia litakalofanyika mwakani nchini Ufaransa.
Mwanamke pekee wa Tanzania aliyepata nafasi ya kuhudhuria kozi ya ukocha nchini Ujerumani, Edna Lema, amesema mafunzo hayo yatamsaidia kuweza kumsogeza mbele zaidi katika soka la wanawake hapa nchini. Mwanamichezo wetu Fatuma Rashid ametuandalia na kutusomea taarifa ifuatayo.
Kocha Edna amesema kozi hiyo ya wiki 3 ambayo ni maalum kwa ajili ya nchi za Afrika na Ujerumani inalenga zaidi jinsi ya kukuza watoto katika misingi ya soka, ambapo amewataka pia makocha wanawake hapa nchini kuchangamkia fursa nyingine zitakapotokea ili kuweza kuwa na makocha zaidi wengi hapa nchini.
Wametupa mafunzo yao na kuja na sisi katika nchi zetu kuja kutoa mafunzo kwa watu wengine na kuwa na ideas tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ndio la muhimu. Hii kozi haina ngazi yote kusema kwamba labda ni ya CAF au ni ya FIFA, ni mafunzo ambayo wao wameandaa kama wao kama nchi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujifunza na tunajifunza mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Kwa hiyo tunajifunza jinsi gani ambavyo wao wanakuza watoto wao, misingi, timu zao za wanawake, timu zao za wakubwa, unaona wamefanikiwa. Kwa hiyo na sisi tutakuja katika nchi zetu, tutashare na watu wengine, tuangalie tunaonyesha vipi mpira wetu, kwa sababu katika Afrika kwenye swala la mpira wa miguu kuna majanga makubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kusogea hapa tulipo, tujue tunafikisha wapi mpira wetu. Kikubwa tu niseme kwamba makocha wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu hao Ujerumani kila mwaka wanatoa nafasi, na hii ambayo nimepata mimi walikuwa wanahitaji kocha ambaye pia alishawahi kuwa mchezaji. Kwa hiyo mimi nika-apply, nikatuma CV zangu, na kwa kushirikiana na TFF namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata hii nafasi. Kwa mimi naendelea kujifunza. Mimi naamini nikirudi Tanzania nitakuwa niko tofauti na ambavyo nimetoka hapa, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naona ni kozi nzuri na ambayo inanisaidia.
Bwana, mwisho wa habari za michezo na burudani kwa sasa. Mimi ni Samson Charles, nikurejeshe kwake Belinda Semtande.
Asante sana Samson Charles kwa ukamilisho wa habari zetu za michezo na burudani. Na pia mtazamaji, bado tunakuhabarisha zaidi ndani ya Hotmix na kwa kupatia habari hii ya kuhusiana na majeshi yetu. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Mawaziri pamoja na viongozi wakuu wa serikali kwa maelekezo mbalimbali wanayoyatoa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Jenerali Mabeyo amesema ushauri wao umekuwa mhimili mkubwa kwa utendaji wa jeshi. Pia amewashukuru wakuu wa majeshi wastaafu kwa namna walivyolilea jeshi katika nyakati mbalimbali hadi hii leo JWTZ linatimiza miaka 53 likiwa jeshi kubwa kabisa lenye nidhamu kubwa, weledi na uhodari mkubwa.
Haya. Siku hii ya leo Jeshi la Wananchi wa Tanzania linasherehekea kutimiza miaka 53 tangu kuundwa kwake Septemba mosi 1964. Hii ni siku muhimu sana kwetu na kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni jeshi letu sote na limeundwa kutokana na wananchi wa Tanzania. Awali ya yote, kwa heshima na taadhima, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi.
Kwa kuangalia jina la jeshi lenyewe, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ni kwamba jeshi hili kweli ni jeshi la wananchi, kwa maana ya kwamba linatokana na vijana, watoto wa wananchi wa Tanzania, wakulima na wafanyakazi.
Kwa hiyo ni jeshi la wananchi wenyewe, ni jeshi lao na lipo kwa ajili ya kuwalinda wananchi wenyewe.
Mbali sana juu. Jeshi letu na heshima kubwa sana, na pengine Watanzania ningependa waelewe vizuri na walikubali na kulipongeza jeshi lao. Tunasifika nje kila mahala ambapo vijana wetu wamekwenda, ni DRC, ni Darfur, ni Lebanon, ni wapi, wanaacha sifa nzuri za uhodari wao na ujasiri wao, na hiyo ndio misingi ambayo tuliweka kwenye jeshi letu.
Ni wakuu wa majeshi wastaafu pamoja na mpya wakituhitimishia habari zetu za kitaifa, ikiwa jeshi la wananchi linatimiza miaka 53 na lina nidhamu na weledi wa hali ya juu na uhodari kwa nchi yetu na nchi zingine za Afrika na kwingineko wanakwenda kulinda amani. Ni ukamilisho wa habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunasema asante sana kwa wiki nzima kuangalia Hotmix ya habari, lakini Hotmix ni habari mjadala. Juma Idi anakuja na mjadala hapa wa bingwa wa michuano Sprite B-Ball Kings 2017 kujulikana kesho Don Bosco Oysterbay. Kwa mjadala utakuwa wa kina zaidi, ujue nani na nani na Mchenga na TMT, nani atachukua kitita cha milioni 10. Ni hapo kesho katika viwanja vya Don Bosco, kwa usikose mjadala huu. Naitwa Belinda Semtani, nikutakie tu usiku mwema na mapumziko mema pia.